Kwa tuzo ambayo umechukua, tuambie ilikuwa ni ngumu kiasi gani kushinda mchezo huu, lakini pia kupata tuzo ya mchezaji bora?
Ya, nafikiri kwa mchezo mzuri sana kwa timu zote mbili, sisi na Yanga. Nawapongeza sana wachezaji wenzangu, wameplay part kubwa sana katika ushindi wa leo. So ni kitu kizuri kuelekea mchezo wa finali. So nawapongeza wachezaji wenzangu sana kuliko mimi. Pia hii tuzo leo ni siku ya baba duniani, so ningependa kuidedicate special kwa ajili ya baba yangu na mimi mwenyewe kama baba. Yeah.
Kupata kadi ya njano katika mchezo huu pengine kulikupunguzia kitu chochote kile?
Ilikuwa makosa ya referee, sikupata kadi ya njano, aliifuta.
Ali.
Yeah.
Kadi nyekundu ya gharimu vipi katika mchezo huu wa leo?
Of course kucheza watu tisa wanacheza na timu bora kama Yanga ni kitu kigumu sana. Lakini tuli stick kwenye plan ambayo mwalimu wetu alitupa baada ya kupata kadi ya njano, tukajitahidi kufunga zaidi maeneo ambayo wanacheza na nafikiri imetulipa mwisho wa mchezo.
Top Himidi, kiwango bora sana. Watu wengi pengine wanahisi Himidi ndo alikuwa anaishia ishia. Unafanya nini Himidi ili kuendelea kuwa bora siku zote?
Nafikiri nimetoka kucheza ligi bora sana. So ukijua nilipotoka kucheza sidhani kama natoka kudoubt uwezo wangu.